Katika upande wa zabibu nipende tu kumwambia mwandishi kwamba sisi kama SIDO tunafanya mafunzo ya kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanajua jinsi ya kuchakata ule mchuzi na kuhakikisha kwamba wanatengeneza zabibu. Lakini vile vile tuna mashine ambazo huwa tunatengeneza za kusaidia wao kuweza kutengeneza ule mchuzi. Labda kwa vile meneja wangu yuko hapa, nadhani ukimtembelea ofisini kwake anaweza akakutembeza kwa wananchi wengi ambao tumeweza kuwasaidia na sasa wanaelekea kuwa mabilionea baada ya kuanza kuchakata huu mchuzi wa zabibu. Kwa hiyo karibu sana SIDO uweze kuona hizo huduma tunazozitoa, lakini kwa kikubwa ni kwamba tumewasaidia Watanzania wengi kuweza kuanzisha hivi viwanda vidogo vya kuchakata zabibu na kutengeneza mvinyo. Na saizi ukiwatembelea, mimi mwenyewe mpaka nasikitika kwa nini nafanya kazi, kwa sababu nitakiwa mimi niwe na kiwanda hicho ili na mimi nipate fedha. Kuna swala la silaha na swala la pombe za kienyeji. Ni kweli sasa hili nadhani kwa upande mwingine nadhani sisi wenyewe serikali nadhani tunajiumiza, kwa sababu hizi ni sheria ambazo ziliwekwa na wenzetu wa koloni. Wewe ukiona ile whisky pombe kali kwa leo kunywa inatengenezwa kwa utaratibu huo huo ambao wenzetu wanazitengeneza huko vijijini. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunawapa mafunzo ili wahakikishe kwamba wanatengeneza kinywaji ambacho kitakuwa kinakubalika. Nadhani kwa mwaka huu tunatarajia kuanza kutoa mafunzo. Tutaanza nadhani Momba, tulisema tunaanzia Momba kuhakikisha kwamba tunaanza kutoa mafunzo katika upande wa utengenezaji wa hizi pombe kali, ili basi hizi pombe kali kwa kweli zitengenezwe ziwe zikiwa na ubora. Lakini kwa kufanya hilo nadhani tutashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa usalama ili wakati tunafanya mafunzo na sisi tusikamatwe. Sawa. Nikiunganisha hilo hili la wananchi wanatengeneza silaha. Kweli kweli ni tunajiumiza Watanzania wenyewe. Hivyo ni viwanda mahususi ambavyo ukivilea, ukavikuza, ukaweka na utaalamu pale, kuna nafasi kubwa sana ya sisi Watanzania kuweza kuzalisha silaha zetu. Kwa hiyo nadhani tulishalichukua ila pombe kali, lakini nadhani na hili tutalichukua tuongee na wenzetu wanahusika ili kuona kwamba ni jinsi gani tunawasaidia, kwa sababu kuna viwanda ambavyo unaweza kutengeneza kwa kupitia huko. Eneo la Kizota SIDO tumejenga majengo makubwa matatu. Majengo yale yote yana viwanda. Kuna viwanda cha kuchakata zabibu kutengeneza mvinyo, kuna kiwanda cha kuchakata alizeti kinatengeneza mafuta, kuna kiwanda cha kusaga nafaka, kuna kiwanda cha maji, vyote vile vinafanya kazi. Labda utakuwa ulifika siku nyingi sana, lakini kiwanda vyote vinafanya kazi. Alafu nipende tu kuwafahamisha kwamba katika majengo yote ambayo tumejenga Manyara majengo matatu, tulijenga hapa majengo mawili, tulijenga Mtwara, kama nilivyosema tumemaliza kujenga Tanga. Tukimaliza tukujenga viwanda vinaingia. Kwa hiyo huwa hatuna changamoto hiyo. Tumejenga kule Geita. Tulivyomaliza tu kuna viwanda vikubwa na vidogo vimeingia mle na vingine vinaelekea kukua sasa hizi. Nadhani watatoka na kupisha watu wengine waweze kuingia. Kwa hiyo nimuombe tu mwandishi aweze kutembelea eneo lile. Tarehe ngapi tutakuwa na uzinduzi?
Tarehe 16, tarehe 10, no, tarehe 10 na, yeah, tarehe 16.
Tarehe 16 tunatarajia kuna kiwanda cha kuchuja mafuta kwa mara ya pili. Unajua mafuta mengi yanachujwa kwa mara ya kwanza afu tunayaona barabarani. Sasa pale kuna mtambo mwingine unaingizwa wa kufanya double refining ya mafuta. Kwa hiyo kutakuwa na uzinduzi wake, na ule utakuwa ni mahususi sio kwa yule mwenye kiwanda pale tu, kwa mtu yeyote aliyeko Dodoma ambaye anatengeneza mafuta, basi aweze kwenda kutumia pale na tengeneza mafuta yenye ubora zaidi ili kuhakikisha kwamba anafikia masoko mazuri kama vile masupermarket, lakini vile vile kuweza kuexport kwenda nje.